Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kuona mwenzio anapata fursa ya kwenda kuwatumikia Watanzania kwa nafasi za kisiasa. Ni jambo jema, lakini ni changamoto, na mimi nimezungumza naye nikamweleza changamoto anaoiface, matarajio kwa maana expectations za rais na za Watanzania juu yake, na nikamwambia nini cha kufanya kwa maana ya ushauri wangu, kwa sababu mimi kwenye siasa kidogo na nimekaa huko najua, naamini ataweza. Ana elimu nzuri, ni kijana, ana ari, unajua ile spirit ya kufanya kazi anayo, na ana uwezo, capacity yake sina shaka nayo. Kwa hiyo ni kumwombea kwa Mungu, kwa sababu mwisho wa siku lazima utarajie na Mungu aweke mkono wake. Lakini mimi binafsi bila shaka alimteua na Watanzania wana imani naye na anaweza. Kwanza unajua mimi huwa najimiss mimi mwenyewe. Yaani mimi nikiwa sitakuwepo kwenye habari, kwenye usemaji ndo nitajimiss mimi. Wasimisi mtu, mimi mwenyewe ndo najimisi yani. Lakini kwa maana ya Young Africans wanatakiwa na wanapaswa kuwa na mtu ambaye at least anaiboost team. Unajua hizi vilabu hivi, usemaji wa dunia yetu na kwa maana ya vilabu vyetu, unaweza kuona labda sio professional, lakini ndio matakwa yenyewe ya vilabu vyetu na matakwa ya mpira wetu. Unajua unasema kuna mtu anauliza, ushasikia wapi msemaji wa Madrid, msemaji wa Manchester? Una swali ya ovyo ovyo anaulizwa mtaani. Hii kwanza ilikuwa ni mpango wa FIFA wa kila club kwa ajili ya afisa habari, lakini kila nchi nayo ina utamaduni wake na aina ya ufanyaji kazi wake. Kwa hiyo Haji hawezi kuwa sawa na afisa habari wa Manchester na ufanyaji kazi wake na utoaji taarifa yake. Kama utavunja sheria na kanuni na utaratibu uliowekwa na FIFA au TFF utakuwa unakosea. Lakini kama unakwenda kwa misingi ya utoaji wako wa habari ni kwa mtindo sahihi, mimi sioni kwamba kuna shida. Na kwa aina ya mfumo wetu tuliojiwekea ambao bado tunategemea gate collection, bado tunategemea kuboost mambo kuyapeleka. Unaona Haji na kwenda anatangaza habari ya timu na boost Simba Day, naleta watu kwenye mpira, napiga kelele kwamba kesho tunacheza mechi, kesho kutwa tuko Mbeya, unatumia page zako. Afisa habari wa Simba na Yanga hutakiwi kukaa kwenye laptop peke yake, ukakaa unajifungia ofisini unaisha press conference. Kwa hiyo Yanga wanahitaji afisa habari at least wa robo ya kaliba yangu. Kumpata Haji Manara mwingine ni wanazaliwa kila baada ya miaka 10,000. Kwa hiyo ngumu, lakini at least wampate robo ya, vinginevyo wataendelea kupiga mark time. Mimi Simba tulishakaa katika hali ngumu kuliko walokuwa nao Yanga, au inakaribiana hata kama hatujafika pale, lakini uliona bado nilikuwa niko stable, bado nilikuwa na push team, bado nilikuwa naleta ari, bado nilikuwa najaza uwanja. Kwa nini? Kwa sababu ya